Tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tuko na daktari ambaye ni daktari bingwa, atajiintroduce mwenyewe kwenye mambo gani ambayo anadili nayo. Lakini Mungu ametupendelea tuweze kujifunza. Unajua, tunapowaita madaktari ambao wanaonekana ni madaktari wa mwili, bado ni kazi ya Mungu, kwa sababu ni mwili huu huu ambao ukiuma unaupeleka kwa Mungu. Sasa mara nyingine ni vizuri sana ukielewa kwamba hiki kitu, je, natakiwa nijue ni knowledge ya kawaida nifanyeje, au niende kukimbilia kanisani au nikimbilie kwa Mungu. Kwa hiyo vyote bado ni kazi ya Mungu na madaktari mnafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo karibu sana Dr. Lilian uweze kuendelea.
Asante, nashukuru dada Joyce na dada Rebecca kwa kunikaribisha kwenye kipindi hiki. Kwa jina naitwa Dr. Lilian Remigius Mnabwiru, ni daktari bingwa katika masuala ya uzazi na afya ya kina mama. Nafanyia kazi hospitali ya Taifa Muhimbili. Nafanya kazi hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini pia nimebobea kwenye masuala ya upandikizaji mimba. Leo tutaongelea kuhusiana na uvimbe katika mfuko wa uzazi, kitaalamu tunaita fibroid au kwa lugha nyingine tunaita leiomyomas. Kwa hiyo somo letu la leo litakuwa hilo. Fibroid au uvimbe katika uzazi ni kitu ambacho kinajitokeza kwa mwanamke, hasa kwa mwanamke ambaye yupo kwenye umri wa kujifungua, umri wa kuzaa, tunaita reproductive age. Ni wanawake kati ya umri wa miaka 18 mpaka 35 ambao wana uwezo wa kuzaa, kwa sababu wao wanakuwa na kile kichocheo cha kike tunaita estrogen, ambayo mara nyingi ili haya mavimbe yaweze kuwepo, basi estrogen huwa inayasaidia kukua. Kwa hiyo ndio maana unaona katika umri huo wengi huwa wanaathirika. Ni uvimbe ambao unaota katika misuli ya uzazi. Pia inaweza ikawa kwenye misuli yenyewe kwa ngozi ya juu, katikati ya misuli au kwa ngozi ya ndani, yani kwenye ule mji wa mimba kabisa. Kwa hiyo dalili kubwa mara nyingi huwa hakuna mpaka mwanamke pale atakapokuwa na tatizo, ndio wengi wakija tukiwaangalia tunakuta wana uvimbe. Vimbe hizi mara nyingi zimewapata wanawake ambao asilimia kubwa wapo kwenye umri wa reproductive age, lakini wenye umri wa kuzaa, lakini labda hawajawahi kuzaa kabisa au hawajawahi kuwa na watoto kabisa, au ambao tunasema wanene zaidi, wengine wao wameathirika zaidi. Na pia sababu kamili ya kusema kwamba nani atakuwa nao nani hana haipo, lakini tumeona wanawake wengi wanaoathirika ni wanawake wenye asili ya black, weusi, wanawake weusi, lakini pia wanawake kutoka bara la Asia pia na wenyewe wamekuwa wakiathirika na uvimbe huu. Kwa hiyo pia umekuwa ukiathiri kutoka kwenye bara hili na bara hili tofauti na wenzetu wazungu. Kwa hiyo hapo kibiolojia zaidi Mwenyezi Mungu ndiye anavyojua jinsi alivyotuumba, kwamba unakuta mataifa haya yanaathirika na maradhi haya na mataifa haya yanaathirika na maradhi haya. Sasa kabla ya kugundua, mara nyingi mtu anakuwa haoni dalili yoyote mwanzo kabisa, kwa sababu mpaka upate dalili inategemea na ukubwa wa hiyo fibroid, lakini pia imekaa katika sehemu gani katika ule uzazi. Kwa hiyo mara nyingi kama itakuwa kubwa sana, dalili kubwa ambayo mtu anaweza akaiona ni tumbo kujaa gesi na pia kupata shida ya haja kubwa au haja ndogo, kwa sababu mfuko wa uzazi umekaa katikati, mbele kuna kibofu cha mkojo na nyuma ya kizazi kuna mfuko ule wa haja kubwa. Kwa hiyo kama ule uvimbe utakuwa mkubwa, unaweza ukabana hizo sehemu na kuathiri kazi zake za kila siku. Kwa mfano mkojo unaweza usitoke vizuri au akawa anakojoa lakini hauishi, lakini pia haja kubwa anaweza asipate kwa wakati, akawa tunaita kitaalamu tunasema labda akawa anapata mara nyingi constipation, yani kutokupata choo kwa kawaida. Kwa mtu akiona dalili hizo, tumbo linakuwa linajaajaa ovyo, mara nyingi ndo hapo sasa anaanza kuja hospitali na kuangaliwa. Na unaweza ukakuta ukashangaa kwamba mtu anakuja na uvimbe mkubwa ambao hata wewe mwenyewe unajiuliza kwamba ilikuwaje hajaugundua, lakini mara nyingi ndio inakuwa hivyo. Kwa unakuta mtu amekuja na tayari uvimbe mkubwa, unaweza ukalinganisha sawasawa na mimba ya miezi 5 mpaka 6.
Lakini pia wengine, dalili kubwa wengine ambao huwa inawaleta mapema, pengine uvimbe sio mkubwa sana, ni mdogo, lakini sehemu ilipokaa akawa anatoka damu bila mpangilio, au akiwa kwenye hedhi damu zinatoka nyingi sana. Mara nyingi uvimbe huo unakuwa upo kwenye aidha katikati ya misuli, lakini mara nyingi zaidi unakuwa upo kwenye mji wa mimba. Ukiwa kwenye mji wa mimba, inamaanisha kila mwezi anapokuwa anaingia kwenye siku zake, tayari mwili unaona kuna kitu kingine kipo ndani, unakuwa unajaribu kukitoa. Kwa hiyo unakuta kile kizazi kinakuwa kinajikakamua kwa wingi na kusababisha damu itoke nyingi, tunaita inakuwa ina contract kwa kiasi kikubwa na kusababisha damu itoke nyingi.
Squeeze.
Ndio unakuta wengine inatoka nyingi mpaka mtu anaongezewa damu au anaishiwa damu, anakuwa anachoka choka mara kwa mara, hawezi kufanya kazi zake vizuri, kwa sababu unapokuwa na upungufu wa damu hata uwezo wa kufikiri pia unapungua, kwa sababu ubongo unakuwa hufanyi kazi vizuri. Mara nyingi anakuwa mchovu, anachoka. Kwa hiyo anapokuja kwetu tukiangalia tunakuta kwamba kumbe ana nini? Ana uvimbe. Sasa kama nilivyosema, dalili inategemea na sehemu ulipo. Unakuta kuna wachache huu uvimbe unakuwa umekaa kwenye mlango wa uzazi. Kwa hiyo sasa kama ni mtu ambaye yupo kwenye ndoa na anapokuwa anashiriki ile tendo la ndoa, anaweza pia akaanza kuona damu. Kumbe ule uvimbe kadiri unavyoguswa na wenyewe unakuwa unasababisha utokaji wa damu usio wa kawaida. Sasa mara nyingi hapo huwaga tunakuwa tunawaza, je, ni uvimbe wa fibroid au ni uvimbe wa saratani? Maana pia saratani ya mlango wa uzazi dalili yake pia huwaga mojawapo ni kutoka damu wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo anapokuja hospitali sisi tunamwangalia hizo area zote na kujua kwamba shida yake ni nini. Lakini pia wapo wachache ambao wamekuja na shida ya kutokupata watoto au akipata mimba zinaharibika. Kwa hiyo pia kama nilivyosema, inategemea uvimbe upo kwenye eneo gani. Kwa hiyo unakuta mwingine akishika mimba labda ikifika miezi fulani ile mimba inaachilia kulingana na eneo lilipo ule uvimbe. Au mwingine anapata changamoto ya kupata mtoto. Kumbe uvimbe saa nyingine umeota umeziba zile tubu za mwanamke, yani umejikita kwenye zile tunaita milango ya kuingia kwenye tubu. Kwa hiyo ukiwa pale obvious mbegu ya baba haiwezi kwenda kule na kutungisha mimba.
Mimba.
Au unaweza ukawa una ukubwa fulani ambao unasababisha ule mji wa mimba usiwe na mazingira rafiki ya kupokea nini, ujauzito. Kwa pia hayo yote tukiyagundua huwa tunayatibu kulingana na tatizo lililomleta mama kwa wakati huo. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa kama ni
Okay, daktari. Yeah. Sorry, nikuulize kidogo kabla hujaenda mbali. Umeelezea kwamba wengi wanaoweza kuupata ni kuanzia miaka 18 kuendelea, au tuseme wanaoweza kujifungua, ambao wengine wanaweza kuzaa mapema mpaka 16 I think.
Ndio,
Sasa nauliza, hakuna kitu chochote, hakuna dawa yoyote ambayo inaweza watu wakashauriwa kuwa wanameza just in case, kwa kugundua tu kwamba labda sehemu kama za Afrika na Asia ndio watu wengi sana wanakuwa affected, ili kuepusha labda hizo mtu kukosa mtoto, kublidi sana, haipo?
ndio. Aha. Dawa kamili hamna ya kusema kwamba huyu atatumia dawa hii ili kuzuia. Dawa ya kuzuia hamna. Kama nilivyotangulia kusema, dalili kamili, amini kisababishi kamili cha ugonjwa huu hakijulikani, yani anaota tu kwa mtu yoyote anaweza yakatokea.
Hakijulikani.
Ijapokuwa kuna baadhi kama kwenye familia, labda ndugu wa karibu kama mama, shangazi aliwahi kuwa nayo pia, na wewe unaweza ukawa nayo, japo sio mara zote inakuwa hivyo. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba ukifanya kitu hichi itayazuia, yanaweza yakawepo, ila kwa mwanamke ambaye labda amechelewa kuzaa, let's say amekaa mpaka miaka 40 hajawahi kushika ujauzito, mara nyingi unakuta asilimia kubwa wanakuwa na hayo mavimbe, unaona. Lakini kuanzia hiyo miaka 18 ambayo sasa vile vichocheo vinakuwa vimechangamka zaidi, ndio wengi huwa wanapata hizi fibroid. Na wengine unakuta tu amekuja kwa ajili ya check up ya kawaida, basi incidentally tunasema, yani kwa bahati mkayaona, kwa sababu yeye anakuwa hana dalili, kwa sababu ikikaa kwenye Kwenye ngozi ya juu ya mfuko wa uzazi mara nyingi inakuwa haina dalili hata kama ni kubwa, labda utakachopata tu ni kuona mbona tumbo limejaa. Na sasa wengi tunajua wanawake wa Kiafrika, na mtu akinenepa tunajua wanawake tunanenepa matumbo, basi unahisi ni kitambi labda kwa ajili ya chakula au nini, kumbe tayari kuna kitu kinaendelea.
Mm. Mm.
Unajua umenikumbusha nini?
Kwa kama mtu hana dalili
Kuna rafiki yangu juzi juzi, hapana, yeye alikuwa na hiyo shida. Alivyoenda hospitali wakamshangaa, wakamwambia, kwani ulikuwa huoni kwamba una kitambi kikubwa namna hii? Lakini unajua tena sisi Waafrika tunaona ni jambo la kawaida kwamba nimefika umri fulani, nina miaka 50, kitambi ndio maumbo yetu. Kumbe na sisi tunatakiwa tuvichunguze vitambi, especially nadhani kinapozidi kuna mahali kinazidi, kwa sababu kama yeye alikuwa anapungua, yani kilo wise anapungua na anaonekana mwembamba kuliko hata mimi, lakini kitambi ndio kimeenda mbele.
Inaenda mbele, ni kweli kabisa.
Mm.
Na hata unaweza ukajiuliza, kwa mfano akilala tu pale mwanamke wakati unamwangalia, kwa mfano mtu mwenye mwenza wake unasema hata mwenza alikuwa hauhisi, lakini ndio hivyo tunakuta wengi wanakuja tayari ukiwa ushakuwa mkubwa sana, na kila mtu anakuwa ajua, anahisi labda ndo unene au nini, vitu kama hivyo.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. I see. Sasa matibabu yanakuwaje?
Sasa matibabu yanategemea na dalili aliyokuja nayo na shida alionayo, kama nilivyotangulia kusema awali.
Mm.
Kwa kama yeye atakuja na dalili ya kutoka damu nyingi kupitiliza kiasi na tukagundua ule uvimbe uko sehemu gani, basi huwa matibabu yako ya aina mbalimbali. Kuna ya kutumia dawa, na dawa hizo huwa zinasaidia kupunguza, kwa mfano wale wenye shida ya kublidi sana, huwa zinapunguza ile kasi ya utokaji wa damu.
Mm.
Lakini pia kuna hawa ambao wana wengine unakuta labda anakuwa anapata maumivu sana wakati wa hedhi, pia tunampa dawa kuzuia kile kizazi kujikamua sana na kutoka damu nyingi, lakini pia kupunguza yale maumivu.
Mm.
Na kama uvimbe utakuwa ni mkubwa wa kusababisha tufanye upasuaji, tuna upasuaji wa aina mbili. Kuna ule upasuaji ambao tunaangalia huyu mwanamke yupo kwenye umri wa kuendelea kuzaa na je, bado anahitaji kuendelea kuzaa? Tutatoa uvimbe tu alafu kizazi tutabakisha, tunaita myomectomy. Lakini endapo ameshamaliza mambo ya uzazi na umri wake labda ni miaka 40 kwenda juu, basi huwa tunamshauri kwamba tuondoe kizazi chote pamoja na uvimbe vinaondoka kwa pamoja, kwa sababu haya mavimbe yana tabia ya kurudi, unaweza ukatoa na ukajirudia, unaona eh?
Mm. Mm.
Lakini pia tiba nyingine ambayo kama mtu hahitaji surgery na ameshamaliza masuala ya uzazi, tunamweka kuna dawa maalum ambazo atatumia kwa miezi 6 za sindano ambazo ni dawa za hormones hizo, na kuna dawa nyingine za aina ya vidonge. Zile atakuwa na meza ili kufanya ule uvimbe ufanyaje, upungue size.
Drink. Mm.
Upungue size. Lakini atakapoziacha zile dawa baada ya miezi 6 utaanza tena kukua kidogo kidogo. Kwa hiyo atakuwa anatumia, inaenda cycle, inaenda cycle. Lakini pia huwa tunatumia dawa hizo kwa wale wenye uvimbe mkubwa sana kiasi kwamba ufanyaji wa operation unaweza ukawa mgumu. Kwa hiyo tunajaribu kupunguza ule uvimbe ili hata operation iende kwa urahisi. Kwa hiyo pia hao pia tunawapa hizo dawa za kutumia.
Vizuri. Mm.
Na upasuaji unaweza ukafanyika kwa njia ya kufungua moja kwa moja, tunaita open surgery, lakini pia kwa operation ya matundu tunaita laparoscopy, lakini pia kwa njia ya wenzetu wameadvance zaidi wanaweza wakatumia hata robotic surgeries. Nafikiri kwenye nchi huko za developed country wengi tayari wameshaanza hizo robotic surgeries zinafanyika.
Mm.
Kwa hiyo matibabu yako ya upande wa upasuaji na upande wa kuacha na kuangalia. Kama mtu hana dalili yoyote, kwa mfano nimemkuta mama labda ana miaka 50, labda wakati tunamfanyia vipimo nikakuta ana uvimbe lakini haumsumbui kwa lolote,
Mm.
na labda huu uvimbe alishaambiwa huko nyuma kwamba tayari alikuwa nao toka akiwa kwenye masuala ya umri wa uzazi, basi huyu mama tunamwambia kwa kuwa umeshafika miaka 50 unakaribia kukoma hedhi au tayari umeshakoma hedhi, Huu uvimbe utanywea kwa sababu kile kichocheo ambacho kinaufanya huu uvimbe ukue kinakuwa kimeshuka kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo automatic ule uvimbe utasinyaa. Ila kama huyu mama alikuwa hajawahi kuwa na historia ya uvimbe katika uchunguzi wote aliokuwa amewahi kufanya, alafu katika umri mkubwa ule uvimbe ukajitokeza, mara nyingi huwa tunamshauri kuondoa kizazi kwa sababu tunakuwa tuna wasiwasi isije ikawa ni uvimbe ambao ukaweza ukawa uvimbe mbaya, yani kwa mfano saratani. Kwa hiyo matibabu yanategemea na mtu na mtu. Umeona? Kwa hiyo inategemea inamsumbua kwenye hedhi, tunampa matibabu ya kuzuia hedhi isitoke nyingi. Kama ni masuala ya uzazi tunamsaidia, lakini pia ni kama inamsababishia asipate zile pressure symptoms, yani asipate choo vizuri, haja kubwa vizuri, basi inabidi tupunguze ule uzito ili vile viungo vingine viendelee kufanya kazi yake vizuri. Yeah.
Sawa.
Sasa wanawake tunapitia mengi.
Sana sana sana.
Tunapitia mengi sana. Sasa kuna watu wengine huwa wanaamini. Nakumbuka kuna one of my friends alikuwa wakati aliambiwa kwamba ana fibroids, alafu for some reason akawaga anakunywa ile nini ile inaitwa nini ile juice nyekundu?
Rosella?
Rosella, yes.
Ah, ah.
Ehe, alivyokuja kuambiwa, unajua huko hawanaga haraka kwenye mambo ya matibabu ya aina yoyote, especially fibroids, yani mpaka waone kweli, yani it's going to kill you, ndo wa intervene, otherwise wanaziacha tu ziendelee. Kwa hiyo alikuwa amepimwa akaambiwa ni kubwa, zinahitaji intervention, lakini intervention yenyewe itakuwa like in 6 months. So during that time yeye akawa anakunywa Rosella zikashrink. Alivyokuja kwenda akaambiwa zimeshrink, kwa hiyo akabelieve ni Rosella. Wewe umewahi kusikia mtu yoyote akizungumzia hilo swala kwamba Rosella zinasaidia?
Kwa ufahamu wangu sijawahi kusikia, na tumesikia kuna dawa nyingi za asili ambao watu wanazitumia, lakini sisi hatujazifanyia tafiti, ila tumesikia tu wengine wanasema nilitumia kitu fulani. Kwa mfano hata kuna hizi wanaita supplement zimeingia sana kwenye soko siku hizi, kila mtu anakuja na supplement anasema hii inasaidia hiki na hiki, ila sisi kitaalam bado hatujazithibitisha. Kwa hiyo sisi tunatumia zile dawa ambazo zimefanyiwa tafiti na zikakubalika. Kwa mfano kama hizo nilizosema za grupu za dawa za nani, tunasema hizi NSAID ambazo ni grupu za dawa ambazo ni tunasema ni non inflammatory drugs, zinazuia kwa mfano ile kujikamua sana kwa kizazi na kupunguza zile nani vichocheo vilivyopo kwenye uzazi ambavyo huwa vinasababisha kizazi kujikamua sana, tunasema prostaglandin. Kwa hiyo ukitumia hizo dawa za jamii ya NSAID huwa zinapunguza hiyo flow ya damu kutoka kwa wingi. Lakini tuna hizi dawa za homoni ambazo zinazuia sasa, zina counteract, yani zinakinzana na ile homoni na hivyo kusababisha ule uvimbe usiendelee kukua, bali ufanyeje, usinyae. Lakini pia kuna tiba nyingine ya kutumia tunaita interventional radiology, ambapo wanafanya hawa watu wa mionzi maalum ya x-ray kwa mfano. Kuna tiba ambayo wanajaribu kuweka dawa maalum ambayo itazuia ile damu mishipa mikubwa inayosupply kizazi isiendelee kusupply, kwa sababu yale yanavyokuwa yanapata damu kwa wingi ndivyo yanavyokuwa. Kwa hiyo tunavyozuia ile tunaita uterine artery embolization, tukizuia ile mishipa isipokee ile damu, basi mara nyingi inasinyaa.
Inavyokuwa.
Na tiba hiyo inatumika kwa wale wanawake ambao hawahitaji tena kuendelea na masuala ya uzazi. Kwa hiyo ndio maana tunaangalia zaidi shida iliyomleta mwanamke, tunamsaidia according. Vikiwa vivimbe vidogo vidogo, kwa sababu kuna wengine wana vivimbe vidogo vidogo ambavyo havina athari, yaani mmeviona tu labda sentimita 1 2, vile havina madhara kabisa na wala havina dalili yoyote, huwa tunaviangalia tu tunaviacha. Japo vikiwa vingi vingi vinaweza vikafanya kile kizazi kidogo kikatanuka, lakini vinakuwa havina madhara ya kuhitaji upasuaji. Kwa hiyo mara nyingi huwaga tunatoa hizo dawa za kuzuia ile damu isitoke kwa wingi. Lakini kwa mfano ikiwa fibroid ipo kwenye mji wa mimba sasa, ule wa ndani, kuna matibabu mengine ambayo sasa tunatumia kifaa maalum tunaita hysteroscopy resection, yaani kwamba pale Tutaenda, hatumfungui mwanamke juu, bali tunaenda pale pale kwenye tatizo, kwenye mji wa mimba, tunaingia na hiyo kamera na vifaa vyake, lakini fibroid iwe ni chini ya sentimita 3, isiwe zidi. Ikiwa kubwa, tiba hiyo haifai, inamaanisha lazima tupitie kwa juu. Kwa hiyo zinazopitia kwa hysteroscopy ni zile fibroid ambazo ni ndogo, lakini zinasababisha mama huyu ablidi sana. Kwa hiyo tunatumia hiyo tiba ya kutumia hysteroscopy kuziondoa.
Sasa kuna hili swala ambalo kuna unaweza ukamkuta mtu bado hajapata mtoto na yuko katika nani ya kutafuta mtoto, na mwingine anashauriwa, anaambiwa labda akitoa chansi yake ya kupata mtoto inakuwa 50-50, akiacha 50-50. Mtu kama huyo unamwambiaje? Maana nimeshakutana na watu kama hao ambaye maskini anashindwa hata kuamua afanye nini.
Ni ukweli, ni ukweli, na hizo kesi tunakutana nazo nyingi sana, na ndio maana nikasema matibabu ya fibroid kwa mwanamke anayetafuta yanahitaji umakini sana, kwa sababu wakati wa operesheni hiyo kuna hatari ya mwanamke kuweza kuendelea kutoka damu kwa wingi na mkashindwa kuizuia na kusababisha kuondoa kizazi moja kwa moja. Kumbuka huyu mwanamke anataka uzazi wake ubaki ili aendelee kujaribu kutafuta, kwa sababu siku hizi kuna njia nyingine za kupandikiza, kwa mfano hizi nimeongelea. Kwa akishindwa kwa njia ya natural anaweza akafanyiwa masuala ya IVF. Sasa leo umefanya operation ikafeli, ikaenda kwenye kuondosha kile kizazi kabisa, inakuwa ni changamoto kwa huyu mama. Kwa hiyo ndio maana tunasema counseling kwa hao ambao bado wanahitaji kuzaa, tunaifanya kwa dhati kabisa, ili ajue pros and cons za kuchagua hayo matibabu, ili matokeo pia awe ameyakubali, kwa sababu ukienda naye hivi hivi ikatokea hiyo dharura, huwezi ukasema umwache mama afe kwa sababu ametaka kubaki na nini na kile kizazi.
Na kizazi.
Kwa hiyo tunamwambia kwamba sio kwamba tukiondoa uvimbe ndipo utapata ujauzito. Tunahisi baada ya kuangalia matatizo yote tumeona hauna shida, ila shida tunahisi labda hii fibroid, yani huu uvimbe uliopo kwenye kizazi unaweza ukawa ndio changamoto kwako, lakini sio direct cause ya infertility. Kwa hiyo inaweza ikawa inachangia. Kwa hiyo tunamwambia tutakapouondoa unaweza upokee ujauzito, lakini pia sio guarantee. Kwa hiyo ndo namna hiyo tunavyoongea nao wanawake, na asilimia kubwa tunashukuru wanatuelewa.
Na labda kwa yule
Dokta, sasa mimi naomba nitoke kidogo kwenye mada au Joy nikuache kwanza. Uliza kwanza.
Anitaka nimalizie hivi. Je, na wale sasa ambao unakuta labda tuchukulie mtu ambaye labda yuko vijiji vyetu vimeendelea siku hizi, lakini tuseme yuko kijijini hajitambui, labda awe hapati matatizo haya ya kublidi sana au nini, lakini tumbo tu likawa linakuwa likawa linaendelea. Je, kwa mtu kama huyo anaweza akapata madhara gani zaidi kama hatojua au hatawahi kwenda hospitali?
Tumbo likiwa linakuwa tu na ni kwa sababu ya zile fibroid, hakuna madhara yoyote. Yaani madhara yatakayompeleka mtu ni hizo pressure symptoms. Lazima atahisi kubanwa banwa, atahisi gesi sana, yaani kila kidogo anajisi ameshiba.
Shida.
Hivyo lazima vitampeleka, lakini kama hivyo vyote havipo, tumbo hata likue huko, wanawake wanaona sawa tu.
Kwa sababu kwa huku, yeah, kwa sababu kwa
Kwa sababu anakwambia sasa hivi kuna madela, atavaa dela, maisha yanaendelea.
umeona, na ni kwamba mtu sema sasa, labda kama kwa wazee vijana kama kina sisi ambao unakuwa unajua kwamba okay, tumbo wengine wakubwa, si mdogo wangu, tumbo linakuwa limesha nini, limeanza kuwa kubwa kwa asilimia, yani kama kwa mimi naweza kasema sijawahi kuwa na tumbo kubwa katika usichana wangu, lakini sasa hivi mtu akiangalia anasema ah, Joyce mnene, lakini unene ambao nimeuangalia nimeugundua sio unene hasa, ni tumbo ambako nahisi inaweza ikawa ni hiyo shida.
Alafu mzee mzee peke yako, ehe, endelea.
Ndiyo, sina mpango wa kusema naweza nikataka kutafuta mtoto tena, hapana. Lakini je, nikiamua kusema nakuja huko nasema daktari, mi nataka hili tumbo, huu uvimbe utolewe, naweza nikafanya hivyo au inaweza kanirisikia maisha tu?
Sawa. Sasa kuvimba tumbo kwa mwanamke mtu mzima kuna vitu viwili.
Inawezekana ukawa una fibroid yako ndogo tu ambayo haina shida, ila kitambi kimekuja kwa sababu ya utu uzima, kwa sababu tunasema unapokuwa mtu mzima kuna homoni zinapungua mwilini, kwa hiyo ile balancing ya mwili wako inapotea, unarudi unakuwa kama state ya mwanamme kidogo. Na tunajua wanaume state yao wao wanapataga kitambi, si tunafahamu hivyo?
Umeona.
Kwaona sisi ile homoni ya kike ile homoni ya kike inapopungua inamaanisha sasa tunakuwa kidogo tunabadilika zile
Dokta anatuchekesha.
Sorry, dakika moja.
features zetu, hips zinapotea, unakuwa na kitambi kama hivyo, unakuwa uwezi, sauti inabadilika, hata ule uzito kucontrol tena unashindwa.
Sauti inabadilika, shindwa.
Unakuta watu wanahangaika sasa kipindi hicho, mazoezi, diet na vitu kama hivyo, lakini unakuta ni kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa kuna mida ikifikia inabidi tu mtu akubali kukubaliana na mazingira ya hivyo, japo wengine mazoezi kidogo yamewasaidia saidia kupunguza kile kitambi, lakini kitambi asilimia kubwa ya wanawake watu wazima kupata kitambi ni kawaida.
Kwamba hali ndio jambo la kawaida. Sasa kingine mimi ulizungumzia mambo ya tumbo kuuma. Hiyo najua haiko kwenye fibroids, lakini unajua watoto wetu wadogo wasichana especially, unakuta kuna mtoto anasumbuka sana na tumbo. Umeona? Period inakuwa anaumwa mpaka kuna wengine wanaweza wakawa wanashindwa hata kufanya shughuli zao. Sasa nimesikia kuna hizi treatment ambazo huwa wanaweza wakapewa dawa za uzazi wa majira. Sasa najua kuna watu wengine kama wazazi kama sisi kwa mfano enzi zetu, wakati mi najua mimi sikuwaga na hayo matatizo, lakini nilikuwa na rafiki zangu kwa sababu nilikaa kidogo hostel shuleni, kwa unaona kuna mabinti wengine walikuwa wanaumwa sana mpaka hawezi kwenda darasani, lakini at that time hakukuwa na matibabu yoyote. Kwa hiyo ilikuwa tu inajulikana mtu fulani akiumwa hiyo wiki nzima haendi shule. Lakini sasa hivi nadhani ndio mnashauri, sijui kuna madaktari wanaoshauri watoto wawe na dawa za uzazi wa majira, na unakuta kama sasa wazazi wa generation yetu tunajikuta kwamba tunashangaa mwanangu itakuwaje apewe uzazi wa majira. Naomba lizungumzie hili, hizi dawa za uzazi wa majira zinawasaidiaje watu wenye matatizo ya tumbo kuuma sana wakati wa hedhi? Na je, ni dawa zote, yani nina maana vijiti, dawa za kunywa na nini, zote hizo zinaweza kumsaidia mtu akapata ahueni?
Hilo tatizo kwa mabinti tunaita kitaalamu primary dysmenorrhea. Kwa nini primary? Kwa sababu haina sababu nyingine yoyote isipokuwa tu vichocheo vya mwili, hormones. Inamaanisha secondary ndio inakuwa kwa mfano labda mtu mwenye fibroid na mwenye matatizo mengine kwenye lile pango la uzazi, ila huyu ukiangalia kizazi chake mara nyingi wakija kiko sawa. Sasa kikubwa kinachotokea, kwa nini anapata dysmenorrhea? Kama nilivyotangulia kusema, kuna hormones tunaita prostaglandins zinakuwepo katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Sasa zinapokuwa nyingi, kuna wengine wanazo nyingi sana na wengine wanazo kidogo. Ukiwa nazo nyingi, ndo sasa wakati wa hedhi, ili ile damu itoke, lazima kizazi kijikamue. Kwa hiyo unapokuwa nazo nyingi, ndo kinajikamua kwa wingi zaidi. Ndo wengi ambao wanapataga hizo dalili. Kwa mfano, wengine wanatapika, wengine wanapata maumivu ya nani ya kiuno mpaka miguu inauma kabisa, wengine wanapata breast engorgement, wengine mpaka homa. Unaona, kwa hiyo inategemea na zile, ndio maana tunasema inflammatory changes zinatokea na kusababisha hayo maumivu. Yaani kuna mabadiliko fulani yanayotokea yanasababisha hayo maumivu na damu kujikamua sana kutoka nyingi. Sawa. Kikubwa ili kucounteract hiyo effect ni kuanza kuzitumia zile dawa nilizosema non inflammatory drug, yani NSAID, zile dawa kwa mapema zaidi. Kwa mfano, anajua kwenye cycle yake labda kesho kutwa nitaingia period. Kwa hiyo siku moja kabla ya period anaanza kunywa zile dawa, zinapunguza ile kasi ya zile prostaglandin. Kwa hiyo unakuta wengi tukiwaelekeza hivyo, ile hali inakaa vizuri. Au ikishatokea hilo tatizo, labda alikuwa hajajua, labda au kuna wengine akinywa dawa zinamdhuru, tunamwambia atumie hot pack. Sawa, Kujikanda na maji moto kwa chupa maalum. Chupa ile inawekewa maji ya moto alafu inaveshwa kama inaveshwa cover ambayo inasababisha asipate direct heat, ila apate ile warmth, anakuwa anaji squeeze kidogo kidogo, inamsaidia kurelease zile vichocheo na kupunguza maumivu. Kwa ile hali atakuwa anaendelea nayo, atakuwa ni mtu wa kutumia dawa kipindi akiwa kwenye hedhi mpaka atakapofikia umri wa kuzaa. Na mara nyingi kama mmesikia layman people tunasemaga kwamba mama akishajifungua maumivu yataisha. Nafikiri mshasikia. Ni ukweli, anapojifungua release ya zile prostaglandin zinakuwa kwa wingi, zinapungua baada ya kujifungua, inamaanisha baadaye anakuwa anasema mimi sasa hivi hata nikiingia dalili sioni, nimepona kabisa. Ila wachache sana wanakuwa bado wanaendelea na hizo dalili zinaendelea kuwepo.
Ndio wanaendelea.
Dawa za homoni huwa hatushauri sana kutumia kwa watoto wadogo, na mara nyingi wengi ambao waga wanakuja mpaka kutaka ushauri wa hizo dawa, unakuta wengi anakuja anapoanza period, yani akibalee, tunasema kwamba wengine unakuta bado brain haijamaster vizuri, yani ubongo haujakalili vizuri namna ya utokaji wake wa damu kulingana na vichocheo vyake vya mwili. Kwa hiyo unakuta kuna wale wengine anaweza kaona hiyo mara moja alafu asione miezi miwili mitatu, au akaja akawa anaona spot kidogo. Mara nyingi hao tunawaambiaga watu waache kwanza mpaka mwaka upite, ili tuone mpaka brain itakapo study vizuri, pengine watarudi kukaa sawa, na wengi kweli huwa wanarudi kukaa sawa. Ambao hawakai sawa sasa wakaendelea na hilo tatizo, tunakuwa tuna shida nyingine tena kwenye mfumo wa mayai yao. Kuna tatizo linaitwa polycystic ovarian syndrome, yaani kwamba mayai yao yanatoka kwa wingi kwa pamoja, lakini yanakuwa hayapevushi. Kwa hao mara nyingi pia wana hiyo shida, wanapata kupitiliza siku zao, labda anaweza kaa miezi miwili mitatu hajaona, wengine hadi miezi 6. Kwa hilo tatizo na lenyewe lina matibabu yake tofauti. Kuna wale wengine sasa, yeye ni mdogo, anakuja sasa na lile tatizo la kublidi mwezi mzima, anatoka damu mwezi mzima, hapumziki, atatumia padi siku ngapi? Kwa hiyo hao tu ndio inatulazimisha tuwape dawa za nini, za homoni, ambao wanatoka damu kila siku, ili kufanya ule mzunguko uwe katika mzunguko unao katika control, kwa sababu hizo dawa tunazozitoa tunazitoa kwa control, na wakati tunazitoa ni kwa ajili tu ya matibabu na wala sio majira kwamba tunazuia mimba.
Controlled.
Na ndio maana kwa wale wanafunzi huwa kuna ripoti maalum tunaifikisha shuleni kwamba huyu yupo kwenye dawa hizi kwa sababu maalum. Maana shule nyingine watasema huyu anatumia dawa za uzazi wa mpango ameshaanza Ehe, masuala kama hayo eh.
Homoni. Nafikiria labda daktari kwa nyumbani, kwa sababu pia na culture yetu na vile ambavyo kama zamani ilikuwa watu hawaruhusiwi kunini vitu kama hivyo au kuzaa ukarudi shule, labda kama siku hizi sijui, lakini kwa huku nafikiri kwa hizi nchi zilizoendelea kidogo ni tofauti. Nafikiri wenyewe mtu kama hata mabinti, mi nakumbuka nilikuwa mdogo nilivyokuja huku, na mimi nilikuwa na tatizo hivyo kidogo tumbo, mimi nilikuwa naumwa tumbo sana. Kwa hiyo nilivyoenda kumwelezea daktari wangu, the first thing aliandika hivyo kwamba nakupa hizi dawa ili zikusaidie, lakini unfortunately mimi nilikunywa siku moja zika overreact kwenye mwili wangu. Kwa hiyo nikarudi kumwambia, akaniambia "Oh, umekuwa na allergy, kwa hiyo usinywe tena dedede." Lakini kwa huku nafikiri sasa labda ni sehemu na sehemu, kwa sababu kwa huku ukienda tu nao matatizo wanaanza kutaka kuicontrol kwanza, kwa sababu hata wanakwambia ukiona kama ni binti unakuta labda unakuwa na machunusi sana ya kunakuwa na nini, bado wanaamini ni hormones na ina relate na system. Kwa hiyo mara nyingi sana wanakimbilia kutoa hizo dawa. Sasa labda tujue tu kwamba sijui kama athari zake zaidi, sema kwa msichana ambaye anaweza akaanza kupewa akiwa na umri mdogo kabla hata hajazaa mtoto, labda zinaweza zikamuaffect nini in a long run. Labda hicho nacho watu wajue, kwa sababu wengi wako huku ambao na believe huku ndio kama treatment ya kwanza, yani wanakuofa ya sasa. Lakini kwa vile unajua sisi ukienda hospitali unamwamini tu daktari, na kutokana na muda mfupi huwa hamtuambii sana kwamba athari ya hii uzuri wa hii dawa, ubaya wake, unapewa tu kwamba kasome mwenyewe. Kwa hiyo mara nyingine na sisi watu weusi huwa tuko wagumu sana kwenda kwanza kusoma kwamba uzuri na ubaya afu tukaupima.
Kusoma tunapewaga vikabrasha kasoma.
Yeah. Sasa kwa wale ambao labda ni wasichana ina athari gani kama wanazinywa kwa muda mrefu?
Ah, sisi Of course hatuzitumii kwa muda mrefu, na ndio maana tunasema ni za kucontrol kama ulivyosema. Mara nyingi tunazitumia mpaka miezi 3. Kwa hiyo inategemea na shida aliyokuja nayo. Wengine ni mwezi mmoja tu anakaa sawa, wengine miezi 3 ndio anakaa sawa. Hatutaki tuzitumie kwa muda mrefu, kwa sababu huyu tunafanya kama ulivyosema control, na kwa sababu ya shida aliyokuja nayo. Dawa hizi za uzazi wa mpango, kwa mfano hizo za nini, ukizitumia kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10 zinaweza zikaleta madhara hapo baadaye. Umeona? Kwa hiyo huwa tushauri sana, concentration inazidi kuwa kubwa mwilini. Kwa hiyo ndio maana kama nilivyosema, huwa hatupendi sana kuwaingiza kwenye hizo dawa kabla ya kuwa tuna shida kubwa ya kumpelekea kuzitumia hizo dawa za uzazi wa mpango. Lakini kama ulivyotangulia kusema kwa nchi zilizoendelea
Lakini kwa maana hiyo kwa maana hiyo dokta, sorry. Kwa maana hiyo ina maana ngoja, yani mimi swali langu kwa sababu nani kwamba kwa hiyo ina maana dawa za uzazi wa mpango zinaweza kweli kusaidia hayo maumivu mtu anayoyapata, na je, ni zote? Yani ina maana kijiti, coil, vidonge, sindano, zote zina uwezo wa kusaidia kumrelieve mtu from pain?
Hapana, hizo hazitibu pain, hizo zinarekebisha tu mzunguko.
Zinatibu.
Pain inakuwa controlled na zile dawa nilizosema za anti-inflammatory drug, lakini hizo ni zinarekebisha tu mzunguko ukae katika mfumo ulio sawa.
Okay, okay.
Kwa mfano anaye bleed mwanzo wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi, kuna mtu anakuambia na bleed siku 14, siku 21, kwa sababu hedhi ya mwanamke inatakiwa isizidi siku 7.
Mm.
Sawa, ni siku 3 mpaka 7.
Mm.
Kwa hiyo ikizidi 7 inamaanisha tayari imeshakuwa sio sawa. Au akibleed mara mbili ndani ya mwezi mmoja au mara tatu pia sio sawa, au akiendelea kubleed moja kwa moja. Kwa hiyo tunaangalia tatizo gani lilokuja kwanza, tunalitibu. Sasa hivyo vijiti hivyo vijiti na ambavyo tunasema ni vipandikizi, sindano na hizi dawa za ya kuweka IUD, tunasema tunaweka kifaa kwa chini.
Mm. Sindano. Mm.
Mara nyingi hizo zina control sasa masuala ya uzazi wa mpango.
Mm.
Sehemu kubwa ya dawa inayotibu nani mzunguko wa hedhi ni dawa ambayo ina vichocheo vyote viwili cha estrogen na progesterone. Kwa hiyo inategemea shida aliyokuja nayo, na kama ulivyosema, kwa nchi zilizoendelea, mimi nafahamu hata kuna sehemu niliwahi kufika, watoto wadogo wanaruhusiwa kutumia hizi dawa, tena wanapenda kuwashauri watumie hizi za muda mrefu kwa lengo la kuzuia nini ujauzito, kwa sababu kule wenzetu wanaanza kushiriki tendo mapema sana katika umri mdogo, kwa ili kuzuia frequent, kwa sababu abortion kule inaruhusiwa.
Mm.
Sasa unakuta leo anaenda na abortion, kesho na abortion, anataka kuterminate kwa sababu ni mwanafunzi, kuondoa. Wakaona solution ni kuwapa nini, dawa za uzazi wa mpango za njia za muda mrefu, kwa mfano vijiti na kuweka hiyo kitanzi au tunasema lupu
Oye.
Loop. Mm.
au coil huko mnasema, kwa sababu ziko za aina nyingi kwenye mji wa mimba, ambayo hizo zinakaa, kwa mfano ya kuweka kwenye mji wa mimba, kuna ambayo inakaa miaka 5 ambayo ina kichocheo na kuna ambayo ile ambayo ina kopa inakaa miaka 10 mpaka 12.
Mm. Mm. Mm.
Alafu hivi vijiti au vipandikizi vipo vya miaka 3 na miaka 5.
Mitano. Mm.
Kwa hiyo hizo sehemu hiyo ni kwa ajili tu ya kuwakinga wasipate nini ujauzito, lakini matibabu ya maumivu ya hedhi au tunasema menstrual irregularities ni mengine kabisa tofauti.
Mm. Yes, tunashukuru sana, nadhani nadhani siku nyingine tutakuja kuongelea hiyo IVF hiyo. Mimi nilikuwa sijui kama Tanzania imeshakuwa nani, mnapandikiza sana.
Sawa kabisa. Eh, yaani imeshaanza kwenye hospitali za private na kwa bahati nzuri serikali yetu sikivu imetuletea huduma hii.
Mm.
Sasa tutaianza kwenye hospitali ya taifa Muhimbili hivi karibuni. Tayari vifaa vimeshafika, tumesha train wataalamu wa kutosha.
Eh.
Kwa hiyo wananchi wakae mkao wa kula kwa wale ambao wana shida.
Huduma hii inapatikana Tanzania.
Hey, I say that is really good kwa kweli.
Ndio.
Hongereni sana.
Jamani tunashukuru sana. Joy, kuna swali lolote lingine?
Hapana, tunashukuru sana daktari, umeelezea vizuri kwa utaratibu na nafikiri umeeleweka sana. Asante sana na Mungu akubariki.
Amen.
Asanteni na mimi nashukuru.
Asante.
Mungu awabariki sana, muendelee kuwahudumia watu wa Mungu.
Asante sana. Amina, amina. Uwe na Amina.
Amina, amina.
Asante.
Amina. Basi watazamaji wetu tunawashukuru sana, tunaomba msiache kusubscribe, kushare na wengine. Tunajua especially sisi wanawake haya mambo yamekuwa ni changamoto, lakini hata kama kwa wanaume na wenyewe wanatakiwa wajue vitu gani labda mke wake, mtoto wake, mama yake anaweza kuwa na go through. Mungu awabariki, msiache kushare, kusubscribe na kulike na kucomment.
Yeah. Na kama wana swali lolote waulize chini, daktari atawarudia kuwajibu.
Kwaherini mpaka next time. Yeah.
Kwaherini.
Kwaherini.
Asante.
Thank you.